Kuabudiwa. Amen. Tunaenda tukiimba ametenda maajabu, na ninajua ametenda maajabu kwako. Ametenda mambo mengi, miujiza mingi ambayo hakuna mtu anayeweza kusema ni kiasi gani. Haleluya.
Amen.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Oh, Mungu wa mwanzilishi ametenda maajabu ambayo hata mimi siwezi kueleza. Mungu wa mwanzilishi peke yake. Oh, aliye na miujiza. Aliniponya mimi, aliniokoa mimi. Mungu wa mwanzilishi, kama si yeye ningekuwa wapi mimi? Oh, haleluya. Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi. Oh, siwezi kueleza. Oh, Mungu wa mwanzilishi tenda maajabu. Oh, nami
Siwezi kueleza.
siwezi. Ametenda. Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi, siwezi kueleza. Oh, ametenda. Oh, siwezi kueleza. Ametenda. Oh, amefanya miujiza nami siwezi kueleza. Oho. Oh, ametenda. Oh, haleluya. Mimi
Yes.
oh, oh. Oh, ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Oho, mimi siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Ametenda, ametenda maajabu. Oh, siwezi. Yesu. Oh, ameponya watu wengi nami siwezi kueleza. Siwezi. Oh, siwezi kueleza. Siwezi, siwezi. Oh, siwezi. Haleluya. Oh,
Siwezi.
oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi. Oh, siwezi. Oh, alivusha Waisraeli kwa nchi kavu. Siwezi kueleza alifanya vipi. Oh, haleluya. Oh, ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Siwezi. Oh, siwezi. Oh, Mungu wa mwanzilishi aliniokoa mimi, akaniponya mimi. Oh, Wewe huwezi eleza.
Siwezi kueleza, Yawe.
Oh, Mungu wa mwanzilishi aliyotenda. Oh, haleluya.
Nami siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Siwezi. Oh, amefanya mambo mengi nami siwezi kueleza.
Siwezi.
Siwezi. Amefufua watu wengi. Oh, ameinua watu wengi. Mungu wa mwanzilishi ametenda mambo makubwa.
Ametenda
Oh, siwezi, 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 siwezi.
Bwana, siwezi.
Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Yesu, siwezi.
Siwezi. Oh, siwezi. Oh, siwezi.
Yeah.
Oh, Mungu wa mwanzilishi ametenda.
Bwana
Oh, ajabu.
Yesu,
Oh, oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Yawe, Yawe.
Siwezi. Oh, ulikuwa tasa akakupa mtoto. Oh, oh, Mungu wa mwanzilishi.
Oh,
Ulikuwa utakufa kesho, Mungu wa mwanzilishi akakutoa katika kifo.
Yawe, Yawe.
Siwezi kueleza alifanyaje Mungu wa mwanzilishi.
Oh,
Oh, oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Yawe, Bwana, Yawe, Yawe.
Siwezi. Oh, alinifufua kutoka kwa wafu.
Wala siwezi.
Mungu wa mwanzilishi. Oh, nieleze vipi?
Ametenda
Oh, Mungu wa mwanzilishi.
Yawe, Yawe,
Oh, haleluya. Mungu wa mwanzilishi utukuzwe. Oh, haleluya. Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi. Oh, sante Mungu.
wala siwezi.
Oh, sante Mungu. Oh, sante Mungu wa mwanzilishi.
Mimi
Oh, sante Mungu wa mwanzilishi. Oh, sante Mungu wa mwanzilishi. Oh, jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi.
siwezi wewe, mimi siwezi.
Oh, jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi. Oh, jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi.
Yawe,
Jina lako lipewe sifa Mungu wa mwanzilishi. Jina lako liinuliwe Mungu wa mwanzilishi.
siwezi,
Hakuna Mungu aliye kama wewe Mungu wa mwanzilishi.
hata wewe huwezi.
Hakuna aliye kama wewe Mungu wa mwanzilishi. Oh, jina lako litukuzwe Mungu. Oh, jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi.
Yawe,
Mungu wewe ni nani wa mwanzilishi?
siwezi kueleza ukuu wako Bwana.
Mungu wa mwanzilishi wewe ni nani? Oh, Mungu wa mwanzilishi. Mungu wa mwanzilishi.
Umetenda mambo makuu na maajabu, nami siwezi kueleza,
Oh, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana. Mungu wa mwanzilishi. Tukuka ndani ya mwanao Mungu wa mwanzilishi.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh, Mungu wa mwanzilishi. Oh, sante Mungu wa mwanzilishi. Oh, sante Mungu wa mwanzilishi.
Ametenda maajabu, siwezi kueleza.
Oh, sante Bwana Yesu. Sante Mungu wa mwanzilishi. Sante Mungu wa mwanzilishi.
Ametenda maajabu,
Mungu wa mwanzilishi. Oh, sante Mungu wa mwanzilishi. Oh, sante Mungu wa mwanzilishi. Oh, sante Bwana.
ametenda maajabu.
Oh, sante Bwana Yesu. Sante Mungu wa mwanzilishi.
Yawe, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh, jina lako litukuzwe. Oh, jina lako litukuzwe. Jina lako lisifiwe Mungu wa mwanzilishi.
Ametenda na kwako na kwangu siwezi, mimi siwezi,
Asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Oh, asante.
wala siwezi. Maajabu,
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
amenipa uzima, amekupa uzima, tuwezi kueleza, hatuwezi kueleza, wezi kueleza.
Oh, asante kwa uzima Bwana. Asante kwa faraha Bwana Yesu. Asante kuniokoa Bwana Yesu. Nionyeshe njia Bwana. Nionyeshe njia. Nionyeshe njia Bwana. Oh, asante.
Amekupa watoto, amekubariki, wala huwezi kueleza.
Oh, asante. Asante Mungu wa mwanzilishi.
Ametenda maajabu,
Asante Mungu.
Amekuokoa kutoka dhambini, wala huwezi kueleza, huwezi kueleza, huwezi kueleza.
Asante. Oh, asante Yesu.
Amekuponya magonjwa yote wewe, wala huwezi.
Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu. Asante, asante, asante Mungu wa mwanzilishi.
Tuende wapi?
Oh, asante. Oh, asante Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi.
Nakupenda Yesu.
Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu. Asante Mungu wa mwanzilishi.
Haleluya.
Ametenda maajabu. Mungu wa mwanzilishi ametenda. Ametenda. Oh, Mungu wa mwanzilishi ametenda maajabu. Oh. Sema na nguvu, Mungu wa mwanzilishi ametenda maajabu. Oh. Tena sema, imba, Mungu wa mwanzilishi ametenda. Oh. Oh, Mungu wa mwanzilishi ametenda maajabu, imba.
Maajabu,
Ametenda.
maajabu.
Oh, imba, Mungu wa mwanzilishi ametenda maajabu. Ametenda.
Asante.
Oh, sema Mungu wa mwanzilishi ametenda maajabu. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, sema Mungu wa mwanzilishi ametenda maajabu.
Yeah.
Haleluya. Sema Mungu wa mwanzilishi ametenda maajabu.
Twende wapi?
Ho. Haleluya. Imba, Mungu wa mwanzilishi ametenda maajabu. Asante Yesu.
Tumkimbilie nani?
Asante Yesu. Oh, ametenda maajabu Mungu wa mwanzilishi.
Wewe ni Baba
Haleluya.
Yesu.
Imba, Mungu wa mwanzilishi ametenda maajabu. Wo, imba ya mwisho, Mungu wa mwanzilishi ametenda maajabu. Hey. Hey. Haleluya. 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 Mungu wa mwanzilishi ainuliwe.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu huo ni baba gani huyu?
That bitterness. Which type of a father is this?
Uchungu huo.
The bitterness.
Na Biblia inasema wengine hufa kwa uchungu wa roho wasione mema.
And the Bible says some die because of spirit vexation or to see good things.
Mabaya ya mtu na kuteseka kwa mtu ni dhambi zake, si kurogwa na mtu.
You are evil. You are afflicted because of your own sins. It doesn't mean you are abused by anybody.
Uchungu wa rohoni
Bitterness in your soul.
juu ya mzazi, juu ya mumeo, juu ya mkeo, juu ya jirani.
Upon your parent, upon your husband, upon your wife, upon your neighbor.
Maana Mungu alisema tupendane.
Because God said we love one another.
Ndio nikawa humu kwa sababu nilikuwa mwalimu kwa baba yangu.
Because I was a teacher to my father, I was here.
Sasa nimekuja kwa baba wa rohoni, ananifundisha niokoke.
Now, I've come to the spiritual father teaching me.
Naye nikawa sipokei, sionyeke kwake.
I never received in all the same. I could not receive his warnings.
Mhubiri akija kwa kosa langu nasikia nimeachana naye.
When he touches my mistake, I feel like I'm parting with him.
Nasikia kutafuta, nasikia kuumia roho.
I feel like seeking around. I feel like hurting my heart.
Na ukiona wewe unahubiriwa alafu wasikia kuumia roho, huwa maana yake unahukumika ndivyo ulivyo.
And when you are hurting your heart, normally you are condemned. That's how you are.
Ungesema Mungu asante kwa kunipenda hata umenipa kuifahamu kweli.
You would have said, thank you, God, for loving me till you've given me to know the truth.
Ungeokoka, ungeokoka, ungeokoka.
You could be saved. You could be saved.
Lakini ukiona watu wa kutafuta hivyo, umekuwa adui wa Mungu.
But when you are given to seek, that you are an enemy to God.
Unachukia kukemewa na maonyo na mafundisho, hiyo ni roho ya laana, haitakupa mema.
You hate being reproved, warnings. That's a spirit of a curse. It won't give you good things.
Tusomee hapo tena hapo. Mithali huyo huyo.
Read for us again the same. Proverbs.
Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa. Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya mkutano na kusanyiko.
And say, how have I hated instruction, and my heart despised reproof, and have not obeyed the voice of my teachers, nor inclined mine ear to them that instructed me. I was almost in all evil in the midst of the congregation and assembly.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema katikati ya kusanyiko nilikuwa karibu kuingia katika mabaya.
He says, in the congregation, I was almost to get to evil.
Maana maonyo sikupenda, kukemewa sikupenda, kufundishwa sikupenda,
Because warnings, I never loved warnings. I never loved being taught.
nikaingia katika mabaya.
I got to evil.
So ukiwa uko humu wewe una roho isiyopenda maonyo.
So if you are here, you have a spirit not loving the admonitions.
Mhubiri akifika mahali pa onyo wasikia umeachana naye, basi mabaya yako nyuma yako ya.
When the preacher warns you, part with him. Normally evil is behind you, following you.
Maana onyo laja kwa sababu Mungu hakupendi, anakutakia mema uokoke.
Because a warning comes. Not because God doesn't love you. He wants you to be saved and have good things.
Ubaya ambao pepo anapanga uje kwako usikupate.
The evil the devil is planning unto you not to come upon you.
Ndio utaona mtu anayechukia maonyo, anayeinua vita moyoni wakati onyo limetokezea, au amefundishwa jambo hapokei, utaona huyu mtu mema hayaji kwake,
That's why one hating the warning, one fighting a warning, maybe he has been told something he doesn't receive. This person tomorrow, good things won't come unto him.
na huwa ndani mwake ana roho ya walimu.
Normally in him, he has the spirit of masterhood.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Hallelujah.
Ndio anasema msiwe walimu wengi,
That's why he says, don't be many instructors.
muwe wepesi wa kusikia,
Be easy to listen.
wala si wepesi wa kunena.
Don't be easy to speak out.
Uwe mwepesi wa kusikia, wala si mnenaji.
Be easy to hearken, not speaking out.
Uwe mwepesi wa kusikia.
Be easy to hearken.
Kitambo unene, uwe kwanza utafune kwanza.
Before you speak, normally digest the word first.
Ujaliwe roho ya kutafuna unayoambiwa, unayoonywa,
Be enabled a spirit to absorb what you're told, what you're warned in.
maana onyo haliji bure.
Because a warning doesn't come futilely.
Petro
Peter
akawa mwepesi wa kusikia.
was easy to hearken.
Alipoambiwa rudi nyuma, wewe ni shetani,
When he was told, go back, you are the devil,
hakunena kitu, akarudi.
he never spoke anything. He went back.
Akajua mimi nimekosa,
He knew I'm wrong here.
nimekosa kweli.
I'm wrong.
Yeye anajiona anatetea Yesu, anatetea Bwana Yesu,
Truly, he feels he's defending the Lord Jesus.
lakini akajua nimekosea.
But he knew I've made a mistake here.
Sasa kama nimekosea, je, nirudi nyuma niende kabisa?
Now, if I've made a mistake here, should I go totally and disappear?
Na Mwokozi ni huyu.
And the Savior is next to me.
Akamfuata, akamfuata, akamfuata.
He followed him and followed him, continued following him.
Yesu anamwangalia tu, akajua Petro ameonyeka huyu.
Jesus was looking at him. He knew Peter has received a warning.
Nimemwambia rudi nyuma, wewe ni shetani, lakini bado anapenda, bado anafuata, bado anafuata.
I've told him, go back to the devil. But he still loves. He still follows. He still follows.
Haingii kwa lile kundi la wanafunzi, lakini Yesu akisimama pale anahubiri, naye yuko kando hapo
He doesn't get to the assembly of the disciples. But when Jesus stops next to him, preaching, just aside, listening to the teachings.
anasikiliza.
Listening to the teachings.
Na Yesu anamuona, anamuona.
And Jesus was singing. He was singing.
Mwisho akamwambia Petro, njoo hapa.
Jesus said, Peter, come here.
Je, unanipenda?
Do you love me?
Sema ndio.
He said, yes, I love you.
Nakuuliza, je, wanipenda?
I'm asking you, do you love me? He said, yes, Lord.
Akasema ndio Bwana.
I'm asking you, do you love me?
Nakuuliza, wanipenda? Jua.
Lord, you know very well.
Wewe Yesu unajua wewe.
Jesus, you know.
Moyo wangu uko wazi kwako.
My heart is very open unto you.
Kama sipendi wewe unajua.
If it were not love, you would have known this.
Na kama napenda wewe unajua.
If I don't love, you know very well.
Wewe unajua Bwana, moyo wangu waujua.
You know very well. You know my heart openly.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akaona kweli ndani ya Petro kupenda kuko, alijikwaa lakini kupenda kuko.
Jesus saw truly in Peter, the love was present there. He stumbled, but he loves.
Na ishara ya kupenda ni kwamba amekubali kuonyeka.
And the sign to love is he has accepted the warnings.
Nilipomwambia rudi nyuma, wewe umekuwa shetani, hakuchukia akaenda, hakuzira, aliendelea kusikiliza maonyo.
When I told him, go back to the devil, he never offended and went away. He never boycotted. He continued listening to the warnings.
Akajua huyu amependa, huyu ni mwanafunzi huyu.
He knew Peter's love. This is a disciple now.
Akamwambia Petro, kutoka leo ulifungualo chini ya jua litakuwa limefunguliwa juu, na ulifungalo chini ya jua litakuwa limefungwa juu.
He told him, Peter, from today, what you loose on earth shall be loosed in heaven too. And what you bind on earth shall be bound in heaven too.
Funguo ndio hii.
The keys are here for you.
Haleluya!
Hallelujah.